Shati bwana imetoka kwa mwamba mmoja. Kwanza ni mashati mawili. Nimepata mashati mawili. Hili shati limetoka kwa mwamba mmoja naitwa Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiri wa Bare. Kung'ombe, elewa neno nini?
Chacha. Chacha.
Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiri wa Bare. Ndio kanipatia ili shati. Kwa hiyo shati ninalo la kipaimara na ninatamba nalo. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajaliona shati nao mawili. Umeelewa? Mashati yako mawili. Moja nimelivaa kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza. Na dakika 45 za kwanza limetoka mkoa wa Simiyu, Bariadi, kwa Pasco Michael mfanyabiashara wa mazao. Kaniagizia shati. Nimelivaa. Shati la pili ndio hili la kipaimara. La kipaimara hili jamani. Hili nimepewa na Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiro Bare. Elewa neno Chacha.
Chacha yule yule,
Nimesema Kung'ombe Sukari Murema Muhiro Bare. Chacha Kung'ombe.
sio yule wa Tabora.
Mimi nimesema Chacha Kung'ombe Sukari Murema. Chacha umeniagizia shati la kipaimara Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiro Bare. Kipenda muite Muhiro Bare.
Bwana Captain, leo mmepata ushindi lakini ushindi mwembamba sana. Hii ni kuelekea katika mechi yenu ya dabi dhidi ya Azam FC. Ndio maana mmeona kupata ushindi mwembamba au Costa alikuwa bora katika mchezo wa leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama. Ni mchezo ambao ulikuwa una ugumu ndani yake. Tuwapongeze Coastal Union. Coastal Union wamekuja kivingine. Wamekuja kwa namna ya kuhitaji matokeo, lakini wanahitaji matokeo kwa timu gani? Timu yetu ni bora zaidi. Tunashukuru Mungu, wametupa challenge, wametupa changamoto, tumepambana, wachezaji wetu wamejitoa, tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Goli moja limetupa alama tatu. Alama tatu ndio kitu muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tumepata ushindi. Na tumpongeze sana Pacome Zouzoua. Na hii ndio maana ya kuwa na maprofessional player. Tuna mtu Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye amekuja kwa gharama kubwa. Kumbuka Pacome Zouzoua kuna watu walitangaza kwamba wanamchukua msimu huu. Unaelewa?
Msimu haujaisha bado.
Ndio, tunaelekea mwisho. Kuna watu walitangaza kwamba ni wakwao. Umeelewa bwana? Na wakasema amechoka kuchoma sindano za mama wajawazito, akamkosea radhi. Lakini tulimsamehe. Tumwambie kwamba Pacome Zouzoua hawezi kwenda kucheza timu inayotumia wazee, timu inayochanganya na kuku na mbuzi. Hawezi. Leo hii tumeona kuna wazee wako Benjamin Mkapa mpaka sasa hivi wana siku 4 wanalala pale. Hawa wazee ni wazururaji katika taifa, hawana makazi ya kukaa, wamekwenda kufanya fujo Benjamin Mkapa. Serikali ni nyakati sasa za kuangalia hawa wazee na wale waliowatuma. Wanakwenda kufanya fujo kwenye uwanja wa taifa, uwanja ambao unahitaji ulindwe. Wazee wamekwenda. Kwa hiyo tuseme kwamba Pacome Zouzoua man of the match mara tatu mfululizo. Hawezi kwenda timu ambayo ina vibabu na mbuzi. Eh bwana.
Wazee ambao unawazungumzia wao wakihanikiza meneja wa uwanja Mlindi Maone aweze kuondoka au apate likizo. Nini hasa nadhani wao wanakitaka zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Tumuombe waziri mwenye dhamana ya michezo na naibu wake Hamisi Mwinjuma. Hawa wazee na wale waliowatuma kamateni, wekeni ndani. Kumbukeni hawa wazee walikuja na kutoa tamko wakasema akikatwa ndani ya eneo au nje ya 18 mchezaji Chazi huwa
Mchezaji,
Chazi huwa kwamba watakwenda kungoa viti. Wazee walitoa tamko la kungoa viti, mnakumbuka? Sasa tunawauliza, walingoa viti au kungoa? Walingoa viti na kuuliza wakungoa. Walingoa pale Benjamin Mkapa wakatia hasara. Leo hii wazee hao hao wanakwenda kushinikiza meneja wa uwanja aondoke. Kumbuka kwamba meneja wa uwanja amewekwa na serikali. Meneja wa uwanja ni serikali. Nyinyi wazee mna siku 4 mnalala pale, mnakwenda kufanya nini? Huu ni uharibifu. Wanakwenda kufanya furugu kwenye taifa. Wanatakiwa waangaliwe sana hawa.
baada ya mchezo huu Captain, mnakwenda kucheza dhidi ya wakamikate Azam FC. Mmetoka kujeruhiwa dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo, kuelekea mchezo huo, kwa upande wenu kama Young African haiwatishi na ushindi mliopata leo mwembamba
Tuambie Azam, Azam mmejeruhiwa na Singida Black, na sisi Dar es Salaam Young Africans tunakuja kuwajeruhi. Huu ni muda wa kisasu, almuda kadidara wa sahala alkisasu haku.
na Kiarabu ndani.
Hicho kilugha cha kwetu, mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Misri kule Cairo. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu nimewapokea na niko Dar es Salaam Young Africans.
Ndugu zako hawa Washaingia.
Almasi. Wapokea.
Kwa Jumatano mapema kabisa.
Ndio maana wakasema wamefurahi kupokelewa na sisi. Kwa hiyo ni muda wa kisasu, alkisasu hako almuda tukadilahara wa sahara. Yaani ni kisasu, muda wake wa kisasu umefika. Ndiyo maana ya hili. Kwa hiyo tuwaambie Azam, tutakwenda kuwafanya vibaya. Hatuko tayari kupoteza mchezo wowote. Mwananchi popote ulipo, shikamana, pambana. Yes sir. Tunakwenda kuchukua alama tatu kutoka kwa Azam. Mlizovuna zinatosha mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa huu shekhe. Tayari watu wanarudi uwanjani, sisi tuchape hapo mbele.
Vipi mtamsupport mtani Jumatano?
Mimi siwezi kumsapoti, siwezi kusapoti wahalifu, nishasema hatuwezi kusapoti wahalifu, na ili wanadhihirisha wazi wanaendelea kufanya uhalifu. Wamewatuma wazee wakafanya fujo uwanja wa Taifa. Na mimi nikwambie kitu kimoja, ule uwanja itafikia hatua hata waliotangulia walioujenga moja kwa moja watakuwa wanasikitika, tutakosa neema na baraka za Mungu. Wewe waganga upeleke wewe. Taarifa nilizonazo, wanakaribia wiki nzima waganga wanapishana mule. Leo hii na vibabu vimeomba nafasi ya kuingia vimenyimwa, vinakwambia vinataka meneja aondoke. Tumpongeze sana meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, anafanya kazi kubwa sana. Ule uwanja unatakiwa utumike katika kusoma mashindano ya Qur'ani, utumike katika mikutano ya watumishi wa Mungu. Leo hii unamuita mtumishi wa Mungu. Eh bwana, Mwamposa budoza, unawaita wazee, unaingiza mbuzi, unaita vibabu. Bwana we,
Wanachanganya mambo.
wanachanganya mambo. Mimi nimependa kauli ya Kuhani Musa. Kuhani Musa amesema kama mnataka mimi nije, haya mambo ya kishirikina ondoweni. Ndio maana wale wazee wamekwenda pale wanasema hawatoki. Wana siku nne wanalala pale.
Oh, kwani Musa akienda pale wazee inabidi waondoke.
Kila kitu kinaondoka.
Captain.
Sisi ndio mambo yetu, ndio maana yake. Mpaka sasa hivi mimi naongea na wewe, wako kwa Kuhani Musa kule wanachukua mafuta. Lakini kwa dua haingi kitu pale.
Vitu vinabuma.
Havitabuma. Waarabu, baba.
Huwaoni Simba wakiweza kupanda mlima wa Arabu?
Kwa timu ile baba, achana nao wao kwanza. Twende kwenye mechi ya Azam. Azam unafanya kitu kibaya. Naam.
Kizinga ya hali ya Aucho leo hii haiwapi wasiwasi kuelekea katika mechi ya Azam?
Daktari Khalid Aucho pasi miamala, hali yake imekuwa dhaifu, hali amepata majeraha. Hili linakuwa ni pigo kwetu, lakini wakati mwingine tunasema kwamba tuna silaha nyingi, tuna wachezaji wengi ambao tuko nao, na hii ndio faida kubwa ya Engineer Hersi. Rais wetu ametuletea wachezaji wengi, unaweza ukaona. Leo baada ya yeye kutoka, Mudathiri ameingia, Khalid Aucho ameshuka, nani Duke Abuya ameshuka chini.
Dakika 90 tutajua nani ameshinda game na vipi, lakini tusicheze mpira wa kuumizana, mpira wa kufika. So huo mpira ushapitwa na wakati. Kwa sasa hivi tunacheza mpira modern football ambayo haitaki sana kukuruka kana, inahitaji hapa kama Pacome tu, inahitaji hapa zaidi kuliko manguvu. Manguvu sio shona. Coast leo wametumia nguvu nyingi, mwisho wa siku wametusababishia majeruhi. Tunaamini hali ya Aucho itakuwa nzuri na tutaingia tukiwa kamili, hatutegemei kuingia Aucho akiwa yupo. Tunategemea Aucho atarecover soon na tutakuwa naye mechi inayofuata.
Ya, bila shaka unajua kuhusu siku ya Jumatano, watani wenu wanacheza na Almasi katika mchezo wao wa shirikisho. Tupe neno lako hapo, unadhani itakuwaje?
Kwanza mimi ni Mwarabu kaka, nimekosa tu matunzo.
Wacha. Jina lako la Kiarabu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Hasfaha.
Hatari.
Hasfaha unawajua hao? Mimi ni Mwarabu kabisa yani. Na pale uwanjani nitakuwepo kuwasapoti Waarabu wenzangu.
Waarabu wenzako.
Sisi Waarabu tutakuwepo. Kwa sababu mimi nimezaliwa, mimi usinione hivi. Mimi ni Mwarabu kabisa.
Wacha.
Hali ya maisha tu.
Kwa hiyo utakaa upande wa Waarabu hiyo siku ya Jumatano. Wanapindua meza?
Hawezi kupindua meza. Kaka anakuambia baada ya dakika 90 njoo nikupe laki, chukua namba yangu andika. Piga simu njoo chukua laki.
Kama Simba akipindua meza
Simba afuzu.
anapigwa.
Waite viongozi wa dini, waite wale wazee wa kibaba, wale mababu wafupi, walete saizi wasilete mbuzi, walete ng'ombe. Na wasichukue saizi ile gari, wabadilishe sasa hivi waje na Costa na gari nyingine.
Ya BM.
BM wasilete sasa hivi, wachukue hata tashrifu. Waweke wale wababu wafupi. Alafu trip hii wasilete ng'ombe, wasilete mbuzi, walete ng'ombe. Kwa sababu mbuzi haitowasaidia kitu. Ila mimi nina wasiwasi ndugu zangu, wataleta timu
Kwamba wanaweza wakasusa.
hawa ndugu zetu? Mnawajua, mnawasikia. Sijui, tusubiri. Mimi sina uhakika kama watakuja. Wanaweza wakagairi gia angani wasilete timu, alafu ikawa jambo jingine. Kwa hiyo sasa sisi tunajiuliza wataleta timu? Kama wataleta timu, sisi Waarabu tunafunza.
Wacha. Mtakuwa pamoja na Waarabu.
Mimi kusema ule ukweli, mimi nitakuwa Bennett na Waarabu.
Yeah. Lakini wameita viongozi wakubwa wa dini, maombi yatapigwa pale. Unahisi hayatafanya kazi maombi?
Sasa kaka, wewe ulishawahi kuona uchawi unachangamana na giza linachangamana na nuru?
Namaanisha nini?
Giza lichangamane na nuru hata siku moja. Hata siku moja. Nuru na giza havichangamani. Pale unawaita wale viongozi wa dini. Halafu hapo hapo unaita wale wazee wafupi. Wazee wameshawahi uwanjani kama jana, sijui leo nimeona wanalalamika sijui nini. Wanafuata nini? Wewe mzee wewe, kwani usikae nyumbani ukalea wajukuu? Unafanya nini uwanjani kule mpaka kusema meneja sijui kimeshuka kimepanda? Mbona hujaamini hivi timu inaendeshwa endeshwaje? Hii inatakiwa ipate mtu wa kuiendesha kisasa kwa sababu timu inaendeshwa kizamani sana. Aya umemuita mtumishi wa Mungu. Hapo hapo wazee wametangulia uwanjani wakafanya nini?
Hamtaki meneja eti, hamtaki meneja uwanja.
Ya hamtaki meneja. Wewe unataka nini kwenye dunia? Kwa hiyo hutaki mechi. Hutaki sijui nini. Hutaki meneja. Wewe unataka tukusikilize wewe tu. Tukusikilize tu. Wewe ni nani kwenye hii nchi? Kwenye hii football yetu wewe ni nani? Au kwa sababu kuna watu nyuma yako. Kuna rais, kuna nani huko nyuma tunawajua, sema tunakaa kimya. Wewe ni nani? Umtaki kila mtu. Basi cheza wewe. AGSM logo walikataa?
Walikataa kuvaa.
Wakakataa kuvaa. Shirikisho likarudi nyuma, likawasikiliza. Haya leo hii hawamtaki tena meneja wa uwanja. Basi wasema wanataka na timu ngapi ili tuchague. Kama Ken Gold hawataki tuwatoe, kama wale Azam hawataki tuwatoe, kama wale Dodoma Jiji hawataki tuwatoe, ili sasa tubaki na wanaowataka. Maana sisi wanao wanatuendesha sisi. Wakiamka wakisema hatumtaki meneja wataondolewa. Wakiamka wakisema hatutaki haya magoli yamekaa rangi nyeupe tuweke blue, tutafanya. Hatuwezi kuishi kwa kuwasikiliza sisi Simba. Hatuwezi kuwasikiliza wanachokitaka ndio tufanye, hapana. Waende kwenye ligi yao ambayo watafanya kila wanachokitaka, lakini sio tuwasikilize kila kitu wanachokisema, hapana. Na kwenye mechi yao ijayo, ngoja tuone ubaya ubwela unakuwaje.
Kwa mmezamilia ubaya na nyewe.
Kashasema yeye ni Mwarabu.
Ukijaa tunajaa.
Kiingia kwenye mfumo.
Kwamba walishawahi kuwafanyia hilo.
Walitutendea hilo kwenye mechi ya USM Alger. Tulijua ile mechi. Ngoja tusiseme sana, tusubiri Jumatano.
Tuambie bana, walifanyaje siku ile?
Zungumza
Goli alikuingia kabisa siku ile.
Tusubiri kaka, tusubiri game. Jumatano sio mbali, tusubiri game.
Na nyie mnafanya ubaya.
Oe.
Lakini ni tukio la kitaifa.
Taifa inacheza timu ya taifa. Wewe umeona pale kuna Mohamed Hussein pale, kuna yule Mnoga, Haji Mnoga umemwona pale? Umemwona pale yule nani yule? Wewe umewaona pale?
Msuva nani?
Msuva umemwona pale wewe? Sio hujamuona yule pale Msuva hujamuona.
Kwa hiyo
Timu ya taifa ile, haya basi tuoneshe ile jezi yao tuangalie. Kama papa pana timu ya taifa hapa. Hii nembo yao inakuwa kama yako. Si ndio? Au timu ya taifa sasa hatujui. Timu ya taifa pale hakuna Haji Mnoga pale.
wamesema msiwaingilie mechi yao.
Sisi kwanza wamesema hivi, atakayegusa mechi yao sijui nini nini. Sasa tunawaambia hivi, mechi yao tunagusa. Mechi yao sisi tutagusa. Alafu tuna mute kama hivi. Na tutakuwepo kuwashangilia Waarabu. Kwani hamjaona Waarabu wametualika jamani? Mnatufanyia hivi, hamjaona Waarabu wametualika?
Naona wamesema wamefurahi kukutana na nyie tena.
Wamewaposti kabisa.
Wametupost wamesema wanafurahi kutuona. Na sisi tukawaambia yes baba, tulikuwa tunawasubiri na tumefurahi kuwaona. Wala haijibishi, haina ubishani.
Majezi zinaendana ujue. Kijani kwa kijani.
Alafu sisi mtu akivaa kijani anatuchanganya. Tunajiona kama sisi yani. Yaani mtu kwa mfano Coast yao unajua kilichowafanya wakafungwa leo nini? Watoto wamesafiri wamechoka, lakini sasa kilichotutia hasira kabisa ni ile rangi yao ya jezi. Game inaanza tu nawaambia ni wao hao hao.
Nyekundu.
Rangi yao ya jezi tawakosti.
Bana, asante sana.
Haya, karibu tena.